Haya, asanteni sana kwa majina, ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, macha mtukufu gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati. Mimi leo nataka kusema hivi kuhusu mambo ya siasa ya Luo Nyanza. Imewadia wakati ukiona Mkikuyu anasema one man one shillings, washajua ya kwamba kuna kitu ambayo inafanyika.
Very right.
Siasa zetu ya Western Kenya na Nyanza lazima ibadilike. Sisi tunakimbizana mambo ya tumeingia serikali, tuna benefit nini? Mambo ya samaki, kama kuna buroka mkubwa juzi niliona Raila Amolo Odinga, huu rais wa Uganda, mtu ambaye ameua Jaluo tangu jadi, mtu ambaye ametesa Jaluo tangu jadi, ati hao ndio watu bado wanakuja kujongea Raila Amolo Odinga hapa Kenya. Maswala ambayo nauliza wabunge wote, karibu wabunge 30 ambao wanatoka Luo Nyanza, ni biashara gani mnaendesha ndani ya parliament? Wakati madugu zetu wa Kikuyu wanasema one man one shilling one vote, nyinyi mnachekelea Gachagua. Na ini hali sisi kampuni za miwa zimekufa kwetu, idara ya samaki hazipo, hatuna chochote ambacho tunaweza bargain nayo katika hii Kenya. Mjaluo wako kwa siasa, lakini mambo ya maendeleo yoyote hakuna, matatu hatuna. My friend, MPs from Luo Nyanza, kama mtatuambia kenye mnafanyanga katika ndani ya parliament 2027, mtajua kwamba kwa umbwa ni nje.
Wake up.
Hatuwezi kaa kila kuchao ati wale wabunge ambao wanafanya maendeleo wao wanapigiwa kelele ati wao ni wasaliti.
Chieng David anapeleka kazi ya huduma.
Ukienda Ugenya constituency, my friend, mbunge huyu ana kila mwaka wakati wa kilimo anapeana mbolea, anapeana mbegu, lakini hizi mbunge zote wako kazi ya kusema Ochieng ni msaliti.
Very good.
Wapi?
Ochieng ako sawa na David Ochieng.
Mandugu zangu, imewadia wakati wa bunge wetu ambao wako ndani ya parliament watuambie kwa nini industry ya sukari Sony Sugar, Chemelil, Muhoroni, kwa nini hawafanyi kazi hadi wa leo? Serikali ya Uhuru Kenyatta iliondoa madeni, ikasemekana hizo makampuni zote zimepewa pesa ifanye kazi. Ni wakina nani waliokula hizo pesa hizo kampuni? Tunataka kujua wakina nani waliokula. Saa hii waongelei mambo ya financial bill, wamekalia, hawaongelei saa hii kwa sababu washaingia ndani serikali, wanataka kupitisha mambo ya financial bill. Lakini Mjaluo ana gain wapi kama mpiga kura? Tunataka kuona jinsi Gachagua anapigania Wakikuyu saa hii, one man one shilling. Tunataka kuona viongozi wetu pia watupiganie katika masuala ya maendeleo. Hatuwezi kaa kila kuchao, siasa duni, maisha duni, chochote duni, barabara zipo, lakini mtu anakuambia mtu ya UDA. Hatukuli UDA na hatukuli ODM. Tunataka miradi. Imewadia wakati vijana kutoka Luo Nyanza, simameni mchukue viti kwa ajili ya maendeleo ya Mjaluo, si kwa ajili ya maendeleo ya chama. Tunataka viongozi wanayejali wananchi. Mtu kama David Ochieng, ukienda kwake kila msimu wa kilimo, mbolea, mbegu, mbolea, mbegu, hakuna njaa Ugenya.
Very good.
Lakini wengine wanatuambia kwamba David Ochieng ni mliti. Msaliti wapi? Wapi? Amesaliti nani? Hajachukua constituency yake akupelekea Mkalenjin? Hajachukua Ugenya constituency akapelekea Mkikuyu? Bado ni kuko kule Siaya County. Tuamuke vijana kutoka Luo Nyanza, tupiganie viti zetu, tuchukue viti kwa ajili ya maendeleo. Mimi nataka kujua Migori County, kwa nini Sony Sugar haisiagi miwa?
Yes.
Kwa nini Sony Sugar haina maendeleo? Alafu mtu atuambia kwamba sisi tuko kwa ODM. Na kwani mimi nakula ODM? Mimi na ODM wapi na wapi? Mimi na ODM, wewe yeye nisaidie na wali. Anisomeshi mtoto, anilishi. Alafu ananiambia pigia ODM. ODM nakula ODM. Tunataka maendeleo. Wakati imefika tunataka maendeleo, tunataka maendeleo.
Hapo hapo hapo.
Kama sio Uhuru Kenyatta hatungeona hizi barabara imejengwa Kisumu. Uhuru Kenyatta ndiye amefanya maendeleo Kisumu.
Very good. Yes.
Saa hii wanatuambia oh, unajua my friend, wakati imewadia. Serikali ya Uhuru Kenyatta babangu, ukitoka kule boda ya Tanzania hadi kule Busia, barabara hiyo ilipanuliwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Enda Aero Interchange, Uhuru Kenyatta ndiye amejenga. Enda airport ilimarishwa. Enda port Kisumu ambayo imelala miaka na mikaka hadi serikali ya handshake. Si tulikuwa kwa serikali, kwa nini haikufanywa renovation?
Hapo hapo. Hapo mjukuu. Hapo ndipo unaguza.
Kwa nini haikufanywa renovation mambo ya Kisumu port? Kwa nini? Na tulikuwa serikali 50-50. Nothing at all. Hakuna mtu anaona haya, mtu anaona ODM.
Mtu anaona tu ODM, lakini maendeleo Luo Nyanza hakuna, imekufa.
Hakuna.
Vijana maskini na maandamano.
Hata Orengo hakuna kitu anafanya siasa.
My friend, vijana kutoka Luo Nyanza, Waluhya wametusupport ya kutosha. Imewadia Mjaluo pia support Mluhya.
Hapo.
Imewadia. Wewe hautafanya kazi huko. Imewadia wakati Mjaluo support Mluhya. Wewe unasema hutafanya. Wajackoyah kama angekuwa mwaminifu angeshakuwa marehemu. Kwa sababu gani? Alikuwa na risk maisha yake kwa Odinga.
Hapo, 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 mzungu hapo.
Wajackoyah tiar.
Huyo Wajackoyah ambao unasema hatutaki Waluhya, huyo Wajackoyah, Oparanya, hao ni marafiki wa dhati ya Raila Amolo Odinga. Kuja Nairobi. Hiyo ODM ambayo unasema ni yenu. General Secretary ya nani? Ni Mjaluo ama Mluhya? Alafu unasema hutafanya. Sasa kama secretary wa chama cha ODM ni Mluhya, unatuambia nini? Imewadia wakati usupport Mluhya. Ili mandugu zetu pia wajaribu, kama wako na bahati wachukue kitu walete huko kwetu.
Wachukue, wachukue, wachukue.
Afadhali jirani yetu.
Tumechoka na upresident. Hatutaki.
We are tired of UDA's condition.
Yes.
Wachukue.
To support Wajackoyah, to support George Natembeya, hao viongozi ambao waaminifu.
Hey!
Wajackoyah na RailaOdinga ni kitu kimoja, ndugu yangu. Kama kuna mtu ambaye RailaOdinga anaamini hii Kenya ni Wajackoyah.
Yes, yes. Ni George Wajackoyah.
Bangi oye!
Hey, hey.
Bangi oye!
Hey.
Bangi oye! Bangi ria! Bangi oye!
Hey.
Wakati imewadia tusimame nyuma ya Waluhya.
Tunataka bangi.
Bangi oye!
Hey.
Bangi oye!
Hey.
Wakati imesifikia ya kwamba tu support George Walushiri, Profesa Wajackoyah.
Ai, doctor, doctor, doctor.
Pili, mambo ya George Natembeya.
Yes.
Kuna viongozi wamekula Waluhya muda mrefu, jinsi sisi kama Wajaluo pia kuna wabunge wametukula muda mrefu.
Sana. Kama Kinorengo.
Kuna wabunge ambao wametukula muda mrefu. Lazima hao pia waondolewe, jinsi akina Mudavadi wanaondolewa. Wakati Natembeya na Profesa Wajackoyah wanaondoa Waluhya wale wanakula Waluhya, sisi pia tuondoe Wajaluo ambao wanatukula sisi pia.
Tunatoa Wajaluo wako ODM na wafanyi kazi.
Tu support Mluhya kuwe president, na Mluhya akipata tumepata.
Mabibi za watu pia waone. Yes.
Hiyo ndio kweli.
Ukweli.
Mluhya akipata tumepata, kwa sababu wamekuwa na sisi.
Tumepata. Ni masemeji pia.
Magavana watatu ni wa ODM kule Luyani. Ni kweli ama sio kweli? Si ni kweli?
Tumechoka.
Kwa nini wameacha vyama zao wakakuja kwa ODM? Kwa sababu wanaamini Wajaluo. So Mjaluo pia aamini Mluhya ya kwamba profesa na mambo ya governor wa Trans Nzoia George Natembeya wanaweza simama kama rais na watetea wa Kenya.
Yes. Yes, tunataka Wajackoyah.
Kama kuna mwanasiasa pia ambaye kuna influence damu ya Raila Amolo Odinga ni mheshimiwa governor wa Kisii, Mheshimiwa Simba Arati.
Ai! Ai! Ai!
Tunataka viongozi kama hao. Hao ndio viongozi wanaweza simama na mwananchi wakati wa dhiki, wakati wa furaha.
Joey! Hey!
Hao ndio wanaweza simama na wananchi waseme kwamba enough is enough, na sitakubali kuuza wananchi.
Yes! Ameoa chinku Simba.
Simba anastahili. Wao ndio viongozi lazima tuwapee heshima. Ukitaja viongozi hapa Kenya, weka Simba Arati ndani, weka Wajackoyah
Hapo!
Ndani.
Hapo, hapo, hapo.
weka governor wa Trans Nzoia Natembeya,
Ndani.
Wakina Orengo ni bure kabisa.
ongezea Ledama Olekina.
Ndani.
Wao ni viongozi ambao kuna badili. Huwezi kuniambia support Msungu Joho, msaliti.
Hatuwezi.
My friend, kama kule Mombasa Joho ameikanyagia Mjaluo na Mluhya, alafu tuambie tu support Joho, hatuwezi.
Atupeleke India.
Kama kuna mtu anafaa kuachiwa ODM, kama sio Babu ni Simba Arati.
Yes.
Mwache ufala bwana.
Piwa.
Tufuate Joho, tunaenda na Joho wapi?
Don't want Baldadan.
Tunaenda na Joho wapi? Kufanya nini? Kama kuna mtu ambaye anaweza kuachiwa ODM, iwachiwe Simba Arati ama Babu Owino.
Ama babu. Doctor.
Full stop.
Doctor.
Mambo ya upumbavu, ya ujinga, ukiritimba, ya kukandamiza Mjaluo kule pwani imefika pia wakati uachane nayo bwana.
Na ufala. Hatutaki. Ako na MCS ngapi?
Tunataka maendeleo. Mjaluo ana MCA kule Mombasa. Tunasambia Simba Arati, simama dhabiti. Tunaambia Wajackoyah, simama kidete. Tunaambia George Wanyatembea, simama kidete.
Yes.
Tunaambia Ledama, simama kidete.
Jalasu usiwache hapo.
Hapa Nairobi, kama kuna Mjaluo ambaye anaweza saidia Mjaluo mwenzake, kama kuna Mjaluo anaweza kusaidia Mjaluo mwenzake, ni Honorable Jalas peke yake.
Hey!
Ujuku, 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 ujuku.
Peke yake.
Baba!
Hapo, hapo.
Kama kuna Mjaluo anaweza saidia Mjaluo mwenzake, Mjaluo anaweza saidia Mjaluo mwenzake, ni Jalas peke yake.
Jalas mwenyewe. ABJ baba. ABJ baba.
Umwambie kuja atutembelee.
Mwenye napika tunapika naye.
Hiyo nataka kumwambia saa hii.
Akuja.
Jalas, umesikia, sio mimi. Hawa wanabunge wamesema kwamba kuja katika kwenye bunge la mwananchi Jacaranda.
Kuja hapa wenye wanakupigana.
We want you fully.
Mimi ndio nitagawa hiyo unga.
Yes, kwa sababu upendo wako.
Hey, kuna wenye wanapiga Jalas hapa.
Yes, Jalas tunakukaribisha.
Kuja.
Katika bunge la mwananchi Jacaranda rasmi, kuja hapo kwa sababu Babu Owino ni rafiki yako.
Ukuje na unga. Ukuje na unga.
Ukikuja hapa huna deni ya mtu.
Yes.
So tunakwambia Babu Jalas, upendo ambao unafanya Lang'ata, extend hiyo upendo, leta hapa Jacaranda.
Kuja hapa. Hapo. Hapo.
Jalas tosha.
Jalas.
Jalas power. Jalas power. Kama kuna Mjaluo anaweza saidia Mjaluo hii Nairobi hii.
Akuje na ungangano pia.
Kama kuna Mjaluo anaweza saidia Mjaluo ni Honorable Jalas mwenyewe.
Jalas kuja na ungangano wa chapo.
Kijana ambaye amekuwa maskini, amekuwa mtangazaji, amekuwa komedia na amejaliwa saa hii ni mbunge mchapakazi.
Jalas mwenyewe.
Huyu ndio kiongozi ambaye tunaweza kujali.
Sasa hakuna mambo ya UDA.
Mambo yenye Kaskazini kwa dakika moja.
Hata Raila kwa UDA sasa.
Nataka kusema hivi, watu wa Nyakach, simameni kidete nyuma ya Mheshimiwa Vin Dadi.
Kwa tatu sasa. Bas, Bindadi mwenyewe.
Wao ndio viongozi vijana thabiti. Vin Dadi, simama kidete kwa sababu tunataka viongozi vijana kama sisi.
Bindadi mwenyewe. Yes.
Central Nyakach Ward, vijana ambao wanapigania vijana wenzao, vijana ambao wanasaidia wajane, vijana ambao wanasoma, wanasomesha watoto ya wajane.